Bana, tupo na ISAA AZAM, kama unavyotambua ni shabiki kindakindaki wa Simba. Wenye unasikia?
Isaza mnyama.
ISAA AZAM mnyama. Mambo vipi?
Mambo safi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ni muda mwafaka, muda wa kuchinja na wa kusajili.
Okay, sawa. Bana, watani kesho wanaenda katika mchezo wa hatua ya fainali dhidi ya Coastal Union. Vipi, unawatakia kila la heri wabebe yote matatu kama zilivyo target zao msimu huu au unasemaje?
Kwa haraka haraka kombe la FA ndo kombe limekaa vizuri na wakishinda tutawapongeza lile kombe.
Kwa nini unasema hivyo?
Lakini Brenda ile hamna kombe ambalo lina mishikio minne.
Kwa nini?
Hakuna kombe lenye nati. Hakuna kombe ambalo lina shape ya propeller. Hakuna kombe ambalo juu liko wazi kama bakuli. Hakuna kombe ambalo mtu mmoja hawezi kubeba. Lazima aanze so kombe. Kwa hiyo la FA kombe. La FA kombe na wakichukua mimi nitaumia sana.
Sawa. Isa, unadhani msimu huu Simba mlifeli wapi? Tumeona sasa kila kitu sasa hivi kila kona ni usajili. Mambo ni mengi. Nyota kila siku wanaendelea kuagwa kwenye klabu, lakini tumeona kocha mpya ameingia, Ahmed Ally amesema mwenyewe ni kocha wa makombe, ametua, lakini CV yake kama inatisha hivi, yani kwamba inatishia tishia amani, yani iko 50-50, miaka mitano vilabu vitano.
Kocha CV yake ni kubwa, kwa Tanzania hapa hakuna. Ni kama Mourinho, au unaweza ukampeleka kocha ambaye hapa Bongo hajawahi kutokea, au Morrison. Morrison kwa kujifanya anajua sana timu ni ukosefu wa adabu. Na sisi ni mchezaji wetu mpaka tarehe 14 mwezi wa 8. Na mtu ambaye wa kwanza kabisa ametufelisha sisi ni yeye.
Kwa nini?
Vituko vingi kafanya. Nitafutie klipu ya goli la Morrison kama goli la Sakho au Banda. Tafutie klipu hiyo. Hakuna mechi yoyote alotusaidia zaidi ya mechi ya mvua. Hakuna. Katutia hasara. Mshahara anaochukua, muda tuliompa, pesa tuliomlipa, kazi aliyofanya ni sawa na bure. Ametuzingua. Na yeye ndo chanzo cha Simba kukosa haya makombe yote.
Morrison huyo ambaye tuna
Huyo huyo ndo chanzo sisi kutufelisha. Katufelisha.
Kwani alikuwa anacheza peke yake?
Katufelisha. Yaani yule alikuwa chawa kwa upande wa pili. Sasa Barbara si msomi. Unajua Barbara wakati anamgundua Msukule, watu wote walikuwa upande wa Msukule. Na kwa pia wallahi billahi, mimi nilikaa chini pale Simba na watu wa Simba. Waloniunga mkono watu wawili tu. Nikamwambia mimi namjua Msukule. Msukule kabla ya kuja Simba tapeli wa magari. Sawa? Na akashtakiwa na chama, akafungwa na chama. Kwa Msukule huyu sio. Barbara anajitoa muhanga kwa ajili ya Simba. Nyie Simba Barbara mtamlipa nini? Kwa Barbara kiukweli kabisa, Barbara kwa kazi anayofanya Barbara, sidhani hata kama kuna wanaume wanza kufanya. Sababu Barbara maisha yake ameitia rehani kwenda kuzuia dili la GSM ambalo mkataba ambao ulikuwa haueleweki, kulizuia lile dili. Kuna timu mpaka leo zimevaa jezi lakini 100 hawajapewa. Na Simba ilikuwa itakao ivae jezi afu 100 isipewe. Barbara alishtuka. Hii ni akili kubwa. No, unaambiwaje? Ukiona mwanao hajasoma, shehe, ni mtihani mkubwa sana. Uza chochote mwanao asome, aje akusaidie. Sisi kupata sio mwenye elimu. Simba tunashukuru sana. Na tumekuwa tukipambana sana mashabiki kumbeba Barbara. Kuna baadhi ya mashabiki wachache wanachukuliwa na watu ambao sio watu wa mpira. Lakini tumepambana sana. Ndio maana jana niliposikia Barbara anataka kumjibu Morrison, mimi nilishtuka. Sio type yake. CV ya Morrison na Barbara ni kubwa sana. Asimjibu, asiongee chochote kama vile alivyofanya kwa Msukule.
Msukule alichukua simu yake akarekodi, mimi nimeonewa Barbara. Lakini Barbara hakujibu. Huo ndio ukubwa ule. Baadaye akahama mwenyewe. Kwa hiyo wananchi wakaona sasa kwamba kumbe usio mwenyewe. Barbara hakuna alichoongea. Kwa sababu gani? Hana nguvu ya mtandao Barbara. Barbara anafanya kazi yake. Tumsapoti Barbara. Na ushauri kwa Barbara. Sasa hivi kazi zake zote anazofanya afike front mwenyewe. Asitume watu. Kuna baadhi ya watu wanamfelisha. Ili afeli tu. Imefikia hatua mechi za Simba zinahamishwa hamishwa. Barbara akatai tu ili afungiwe. Barbara kishashtuka. Si msomi, anaelewa. Na chanzo cha Barbara kwa watu ambao wanamchukia ni kwa ajili kazuia dili la GSM. Kuzuia dili hili tu maana yake imekuwa shida kabisa. Sasa niambie, timu zilizovaa GSM zimelipwa? Na jezi zipo na zina nembo. Uweze ukachana jezi tena, haiwezekani. Lakini Barbara alishtuka. Na za ndani kabisa Simba itakuwa nafasi ya 5 au ya 6.
Za ndani
Tumepambana sana, tumepambana sana na Simba. Sababu tulikuwa na masnitch kwenye timu kama kina Morrison na baadhi wengine wapo, tutawapangua, tutawaona, tutawaondoa. Tumepitia wakati mgumu sana, wakati ambao Simba umepitia ni mgumu sana. Tunakwenda klabu bingwa, tumeshinda bao 3 kule ugenini. Tunafungwa hapa kama tumesimama. Tunaangaliana, hatujui nani ya kumuuliza. Kwa sababu gani? Ndani ya timu tuna masnitch. Lakini kwa shule ya Barbara, kwa akili ya Barbara, anajua anafanya nini. Nimwambie, umeona sasa hivi Azam, Yusuf Bakhresa kaamua mwenyewe aingie front. Mimi bosi nimwambia, bosi hapo kuna ganji. Kama unaona sajili ingia kwenye front. Umeona sasa hivi kwa mara ya kwanza wengi walikuwa hamjui Yusuf Bakhresa. Ameenda mwenyewe, anaamka wino, anashika jezi. Alikuwa apigi picha na apendage picha Yusuf Bakhresa. Huyu hapo sana muona sasa hivi. Ana player kwa sababu gani? Hali imekuwa mbaya. Watu wameweka sana mbele ganji, kazi iko nyuma. Kwa hiyo namwambia kabisa, Mo, try again, Barbara, Mangungu lazima waungane, wakae chini, wasajili wenyewe. Hatutaki wachezaji wa YouTube wala Instagram. Wachezaji ambao wameonekana, matukio yao tumeyaona, mechi zao zinafahamika. So tutataka wachezaji wa YouTube. Mimi mwenyewe hapa nikwambia na klipu zangu ambazo ni watu Isa, Isa nikiungaunga hapa.
wewe
Kama 100 ninazo. Kama 100. Wana yeye huyu star huyo.
Usta.
Mtu wa muziki huyo. Siimbe mimi kumbe. Kwa ndugu yangu hatutaki klipu za kuungaunga. Kwamba huyu hatari tuone hapa. Hatari tuone hapa.
Okay.
Hatutaki wachezaji wa YouTube wala Instagram. Hatutaki player wa majaribio. Hatutaki. Tunataka wachezaji kweli ambao wanawajua. Lakini nichukue fursa hii kuambia sasa Barbara akae kwa kutulia. Sisi tupo. Sisi tupo. Kuna Lax atamjibu. Kuna Peti Mkongo atamjibu. Kuna Agi atamjibu. Kuna Keke Mziwanda atamjibu. Kuna Buyu atamjibu. Kuna Isadhamu atamjibu. Watu wapo kumjibu. Kuna Mzaramu. Sawa, watawajibu. Simba ina watu wengi ambao wanaipenda Simba, wanaipambania Simba. Kwa sio lazima eti Barbara amjibu Morrison. Haiwezekani. Haiwezekani. Yaani mimi kama anisikia Barbara, yaani haiwezekani kabisa.
Yeye amjibu.
Yaani asimjibu kabisa. Ni mtu mdogo sana yule. Ule ni muhao, ana haha yule. Sababu anaongea maneno lakini bado ana mkataba na Simba. Kabisa. Bado ana mkataba na Simba. Atakuwa free mwezi wa 8 nao. Na sisi hapa tutamlipa mshahara wake.
Sawa, lakini
Aulize. Si hatudai. Lini amelala njaa? Alifuata kistaarabu. Simba ni wastaarabu. Simba sio kama wenzetu nani Utopolo. Saido kawasaidia sana. Kajitoa sana. Hivi unajua kisasa cha Saido kutoka bali nani Utopolo?
Hapana, hebu tusaidie.
Saido mtu wa ibada. Aliambiwa aoge maji ya maiti mara 3. Akakataa. Na mwenzake yule wa Mwanza yule. Na anaitwa nani?
Dickson Ambundo mnaye.
Wamekataa. Sisi hatuogi maji ya maiti, hatuogi maji ya maiti. Sisi tuna imani. Baada ya hapo, kwa sababu timu ina nguvu, ikamtengenezea Zengwe. Saido mwanangu jue.
Asalamu alaykum bwana. Alhamdulillah. Vipi Isa? Safi. Ndio hivyo bwana, mambo ya mpira bwana. Saido amecheza Ulaya huko wapi? Ashindwe hapa kati mwaka. Saido na yule Aziz Ki. Aingia hata robo Aziz Ki. CV, utajiri, kujua, nguvu, kuelewa. Kwa ndugu yangu huyu mtu amekataa kuoga maji ya maiti, ndio kosa lake. Sasa mimi hapa nikamwambia Saido, kama mimi nilikuwa na sajili kuja Simba. Simba mambo ya maji ya maiti hamna. Twende uwanjani, mwenye uwezo unafungwa. Kule hatari kaka.
Lakini mambo yapo kimya sasa hivi.
Utopolo? Eh?
Simba mambo yapo kimya kwenye swala la usajili. Tunaona hatuoni chochote kinachoendelea, na jana tumeona taarifa za mitandao kuna jambo linataka kutokea kuhusu CEO, lakini bahati mbaya mambo yakawa mengi.
Babu
Kuna sema kwamba CEO bado mambo yako sawa na uongozi kwenye klabu.
CEO yuko sawa na CEO sisi tumemzuia, hatakiwi kumjibu mtu yoyote. Sio kazi yake kujibu watu. Huu ni muda wa usajili. Wasitutoe kwenye njia. Wenyewe wamechukua kombe lakini bado hawana furaha. Wana raha tu. Yanga furaha hawana, wana raha tu kidogo ya kombe lao hilo la Brenda. Kwa sisi hapa wana Simba tuungane, tulieni wana Simba. Dawa inakuja. Sindano iko pale pale. Kwa wasianze watu Simba ni timu kubwa, timu bora, timu ambayo inaanza klabu bingwa mzunguko wa kwanza. Hawa wenzetu ni chekechea andandogi. Wanaanza chekechea wakitolewa out na hawana mbombo yoyote. Ndio maana unaona wapo. Sisi tumechukua ndoo mara 4 mfululizo. Hujasikia sue wala nini. Wala tuna sehemu sue jamani tuazime gari la kukodi. Gari la kwetu, nchi ya kwetu, watu wa kwetu. Wenyewe hadi waende sehemu wa kukodi magari. Si aibu hiyo. Gari lina wadhamini wanne. Na bosi Rostam, na bosi Mwigulu Nchemba, na bosi Ridhiwani Kikwete, na bosi GSM. Mabosi hao. Gari wakati hiyo kazi moja anaifanya mtu yeye peke yake. Alafu vita hizi za kibiashara msiko kwa timu zetu.
Lakini kwa nini sasa?
Mapenzi yetu sisi wa Tanzania. Vita zetu za biashara msiko kwenye timu zetu.
Lakini wanachotoka kufanya ni kuonesha kwamba jinsi gani tunasherehekea ubingwa.
Nakwambiaje? Wasiungane, afanye mtu mmoja ambaye ni mdhamini. Nyie hampo kwenye udhamini. Sawa, msimpe nguvu huyu. Nguvu huyu hana. Ndio maana sasa hivi Mo niwaambia Mo aingie kwenye front. Ingia front, fanya kazi. Barbara, watu wanawatuma wengine. Masnitch. Ingia mwenye front. Sasa hivi Barbara sitaki mtu amna mtu na mtu, yani aingie mwenye front. Nataka fulani, kwa kuna kazi usitume. Kuna hela hii, hela hii ya vijana, hela hii ya nini, hela nini, ingia mwenye hela, usitume. Kuna watu sio.
Okay, hapo hapo sasa umezungumzia swala la Bernard Morrison kwamba ni mmoja wa wachezaji ambao ameafirisha sana msimu huu. Lakini kwenye michuano ya kimataifa tumeona performance ya Morrison ni mmoja wa wachezaji pia wamechangia sana mpaka Simba kufika katika hatua ya robo finali.
Nimekwambiaje? Nitafutie goli la Morrison zuri kama la Sakho au Banda.
Unajua
Hana goli lake la papatu papatu, papatu papatu. Hana goli la maana.
ame create chance pia kwa magoli.
Ah, kakwambia nani bana wewe? Umeona wewe umeona Sakho? Bao lake wale kafu wameliposti sio mara 100 na ngapi? Goli hilo hana ujue.
Hana Morrison.
Hana goli hilo kwa sababu hajui.
Lakini tukumbuke kwamba katika penalty ambayo Simba waliipata dhidi ya Orlando alitengeneza yeye mpaka Simba kupata goli moja.
Kaka, na mshahara wa nani?
Mshahara wa Simba. Kwa hiyo yani hapa issue kubwa ni kwamba Morrison amehujumu vipi?
Anakula wapi? Anakula wapi? Anakula wapi? Anakula wapi?
Anakula pesa ya Simba kwa sababu.
Sasa analala wapi?
Anala Simba.
Anavaa wapi? Sasa pesa yetu sisi tuliompa, pesa ya Simba, mshahara wa Simba na matukio aliyofanya, ametutia hasara.
Issue nataka kufahamu. Alikuwa avikidhi pesa na alikuwa analipwa.
Katutia hasara. Pesa yetu tuliompa, muda aliochukua, ametutia hasara.
Kwa hiyo kwa nini msimruhusu moja kwa moja?
Na yeye ndio chanzo cha sisi kutufelisha.
Kwa sasa Simba hataki kumpa release letter.
Brother, umeona mechi ile yeye kwa anacheza. Yuko uwanjani, anafosi njano, anafosi nyekundu, hakabi, ania nzuri. Ameingia, umeingia sabu, unafosi njano. Unatoa tu mchezoni. Sawa. Hukabi. Mara ukose adabu kwa player wenzio. Mara utolewe utake kutoka. Ana nia nzuri. Ametufelisha.
Okay,
Ametufelisha.
Sawa. Hapo hapo sasa hivi Azam. Unaona Morrison
Hatumtaki kumuona, hatumpendi na ametufelisha.
Bernard Morrison.
Okay, brother, ukifikia kama nchi ya South, nchi ya Wasela, umepigwa muhuri mwekundu usikanyage bro. Sehemu kama South ndio kwa Wasela wote. Afu tabanki nini South. Hawakutaki. Utakaa
Kwa kuyaona yote wakati mnamsajili?
Hatukujua. Hatukujua, tungejua. Hii ushakaa na teja?
Bado. Okay, sawa.
Kaulizi wa
Kwa nini sasa unadhani uongozi wa Simba utaki kumruhusu Morrison atafute timu, wamwachie Lizileta ili atafute maisha yake mengine?
Zeta ni haki yake. Sheria ya mkataba wake inabidi timu inayomtaka au timu inataka ile Lizileta ije pale ofisini kwetu iombe. Sinamtaka. Sababu bado anachukua mshahara kwetu sisi. Analipwa vizuri hela yake. Atuambie sehemu gani ambaye hela hajapewa. Ikifika muda wake, tutampa muda wake. Free kabisa. Ataka aende Sumbea, aende wapi? Aende tu. Hatumtaki, hajatusaidia, ametufelisha.
Kwa watu wanasema kwamba kocha ambaye amekuja ili tuweze kufikia mafanikio atafute watu wake ambao wanaweza kufanya naye kazi. Wewe unadhani Matola hawezi kuwa sehemu sahihi ya kufanya kazi na Zoran?
Tatizo na sisi ambacho tunachoangalia Simba, tuwe na mwalimu ambaye ni mzawa. Walimu wazawa Tanzania kidogo wamekuwa shida. Kwa hiyo unatafuta mwalimu mzawa, unaona afadhali anafaa fulani. Kwa hiyo kwa upande wa kocha wa msaidizi, klabu itaamua maamuzi yake. Hiyo ni pati nyingine ngumu sana. Unajua sisi mashabiki tuko nje huko, ndani ya timu kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea. Kama nilivyokuambia kuhusu Saido, aligoma tu kuoga nani, kuoga maji ya maiti akastopishwa. Na hata hamna shukurani kwa kazi kubwa aliyoifanya ya ubingwa, kutoa pasi nyingi za ubingwa, pasi za magoli, kafunga magoli yake. Lakini leo Saido hata asante, hata medali ya kuvaa, kwa sababu tu amekataa kuoga maji ya maiti. Kwa hiyo ndani ya timu kuna vitu vingi sana. Na ukiwa shabiki kama hujui kitu usianze kushabikia. Kwa hiyo usiongeongee. Ndani ya timu kuna vitu vingi sana. Sisi wenyewe tunajua baadhi na wengine wanajua baadhi, wanajua baadhi. Kwa hiyo nichukue tu fursa hii kuambia uongozi utakaa chini, utapanga wenyewe kutafuta kocha mzuri, na kama anayefaa, kama yupo anafaa, sawa. Sisi nia yetu ni ushindi tu. Hakuna shabiki anayeomba draw au kufungwa. Hakuna duniani. Yeye anataka kushinda tu. Mimi nimenunua simu yangu hii ni yangu, nikifika pale uwanjani na rekodi goli na kupost. Sio eti ni draw, hapana. Kwa hiyo mwalimu amekuja na kazi yake. Mimi na mwalimu namuona kama Ferguson. Type yake ni kama mwalimu Ferguson, alivyokaa kama Ferguson. Kwa hiyo atahusika kwenye usajili. Kwa hiyo ni kama Ferguson, mimi namuita Ferguson. Kwa hiyo afya yake, unaona bwana, mwili wake hana muhaho, unajua bwana. Kwa hiyo nimwambie atakuja kwa kutusaidia Simba, na Simba haijai kufeli. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana, wana Simba tuungane nguvu moja, lakini nimpe tu usia mkubwa bosi wetu Rais Mo, huu ni wakati wa kuingia front, hamna kutuma mtu. Mfano mwana kwa Azam pale na Uganji, matajiri wameingia wenyewe kusajili. Kwa sababu gani? Wameshapigwa sana. Wameshapigwa sana. Wana
Mambo mengi. Lakini hapo hapo Isa ulizungumza pia issue ya GSM kwamba ule mkataba ambao mwenyewe mliugomea, na wengine walivaa nembo hawajulikani kama pesa wamelipwa.
Hawajalipwa.
Okay, sawa. Lakini tumeona jana kwenye ule mkutano bana, watu wakati wanazungumzia msimu mzima wa ligi wa NBC msimu huu ambao umetoka kuisha, mmoja wa viongozi wa Simba naye alihoji ile swala na kusema hawakuona sababu ya watu kugomea mkataba ule kwa sababu vilabu vyote ambavyo vinashiriki vilikuwa vinakwenda kunufaika.
Kiongozi gani?
Rage ambaye pia aliweza kuzungumzia hilo swala.
Rage ni kiongozi mstaafu wa Simba. Na nakwambia bado na GSM hakuuona. Angeuona asingeongea hivyo. Unajua kitu ukishakisoma unasoma mkataba, unaambiwa unasoma mkataba afu unaambiwa mkataba huu ukisha saini maana yake Huruhusiwi kutangaza chochote cha mpira sehemu yoyote. Huwezi kusaini. Sehemu hiyo sehemu sasa ukiivuka utasaini. Kwa sasa kama Dago mkataba angeona waje sehemu maneno asingeongea. Ameongea kama kutoa maoni yake kama mtu wa michezo. Sababu wenyewe ita mkataba wao na kupitia pale nani TFF, haina haja tutunge saini. Kisa ule mkataba una vipengele na maandishi. Simba bro ni kubwa. Haiwezi kuvaa vaa tu ile nembo. Haiwezi kuvaa vaa nembo tu. Sawa.
Sawa.
Sisi hapa kukaa hapo nje klabu ya Simba, mimi nimenunua kombe zangu na zile bendera. Sikununua bure, ni mahaba na mapenzi. Ili niwaambie kwamba sisi ni watu wa mpira. Mmechukua Brenda, hatujashtuka. Tutakuja hapa tutawapokea, lakini sisi hatujashtuka. Na hapa sisi ni kwetu. Utapita kwetu, si tupo. Hakuna mtu aliyokimbia nyumba yake. Kuna mtoto wa kiume afu kuna mwanaume. Simba ni wanaume. Hauwezi ukatoka nduki eti kwenye nyumba yako, haiwezekani. Kwa hiyo sisi kama Simba tuliwaona tuwapita pale, ufika pale tukawekea ngoma za Simba na wakacheza, wakaenjoy nyumbani. Kule kwao ni vumbi, huwezi kuenjoy mambo hayo. Hapa ni full lami, mwendo kasi, nyumba zina hati, nyumba yao kule ina hati, ndio maana hata frame hamna.
Okay. Sawa. Sasa hivi ni issue ya usajili, lakini pia Simba ina target kubwa sana katika michuano ya kimataifa. Lakini issue ya tetesi ya mchezaji Pape Ousmane Sakho kwamba huenda akauzwa na tusimuone msimu ujao. Unadhani kuuzauza wachezaji kweli tutakufikisha pale ambapo Simba inatamani kufika hatua ya nusu finali, kwa sababu tunatambua msimu huu huenda akaacha wachezaji takriban wasiopungua 7 Simba?
Klabu ya Simba swala la kuuza ni utaratibu wake. Na hata wachezaji wengi wanapenda kwenda timu ambazo zinauza wachezaji kwa sababu yeye ni riziki yake na ni ndoto yake kwenda kucheza sehemu nyingine. Lakini Sakho yupo, hajauzwa, yupo. Na ikitokea timu inamtaka tutauza. Ndo faida ya klabu. Sisi ndugu yangu sio Topolo. Topolo walimbania Ngasa. Topolo sio watu wazuri. Yaani Topolo wenyewe wao wanamwaga utaka hapa hapa tu. Mke wako huyo umemuoa. Kwa hiyo Topolo sio watu wazuri. Sisi Simba, ukija Simba, ndio maana wachezaji wengi sana wanapenda kurudi Simba. Unarudi Simba, ikitokea ofa unauzwa. Bwali akauzwa, hela nzuri kabisa. Bwali yule ana familia yake bana. Mambo ya riski haya. Mpeleke aende huko akapambane tena. Shindwa huko ataomba bana nirudi tena Simba. Tunampokea. Ndio klabu ambayo inamtoa mtu na mtu ambaye kurudi Simba. Sababu Simba ina utaratibu wa mpira. Huu mpira usio vita kama wenzetu. Unajua bana wenzetu Topolo bana hatari sana. Wewe shabiki wa Topolo unakuta uwanjani na kisu hichi. Huwezi kusogea, atakuua. Atakutoa.
Sasa wewe ni shabiki wa mpira, na swali la kumalizia malizia, ligi imetamatika, bila shaka umefuatilia michezo tofauti tofauti. Mchezaji gani ambao kwako ungetamani kumuona akichukua tuzo ya mchezaji bora wa ligi?
Mimi kwanza nimefurahi kwanza kupata mchezaji bora wa magoli. Mfungaji bora. Nimefurahi sana kupata mfungaji bora. Watu inawauma sana tukisema Mtanzania. Tunasema Mtanzania kwa sababu mfungaji bora wa Kitanzania mshahara anaopokea George Mpole, ukiambiwa unalia. Yaani ikifika 300,000 mimi nakufa hapa. Anapokea 300,000 au 400,000 mshahara wake George Mpole.
George Mpole.
Alafu huyu mwingine anapokea mamilioni na lakini huyu alikuwa halali. Ana haha. Alafu George Mpole goli la mwisho akachukua kijiji kama anapiga. Kama anapiga fu.
Kimo.
Sema goli alinitenge. Alafu naanza kule. Hapa hamna degedege hapa.
Kwa vipi tumvute Msimbazi?
Hamna degedege hapa.
Tegemei.
Mambo ya kule. Kwa sasa sisi kwa sababu ni Watanzania tumefurahi sana. Huyu George Mpole ametuheshimisha kuanzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia amefurahi sana kusikia mfungaji bora ni Mtanzania. Hata nje imeenda huko kwamba ligi ya Tanzania mfungaji bora ni Mtanzania, ingawa kuna wageni kibao, wapokea mahela kibao, hasara tu. Ni hasara tupu tu. Tunapokea dola ni hasara tu.
Lakini wapo mpaka kwenye timu yako.
Ndio hasara.
Tuwatoe au tufanyeje?
Nakwambia ndio hasara. Sio ndio vizuri hicho nakwambia. Hasara. George Mpole kaonyesha kwamba wewe pro ukiletwa hapa, pro my friend, pro Come to Tanzania now now. Tumika kweli kweli. Sio unakuja watu wanataka nani masiala hapa. Ukija hapa si nchi ya watu hii. Unalipwa hela. Tukonye tuonyeshe. Unakuja hapa tena una dini na wanawake Instagram vipi? Ukija hapa fanya kazi. Sio masiala hapa. Kwa George Mpole ametuheshimisha kwa Tanzania kwamba jamani tunaweza. Na mimi bwana nimefurahi sana. Mfungaji bora, mchezaji bora wa ligi mi kwangu ningempa wanasema wao Simba Mzamiri.
Mzamiru. Mchezaji bora wa ligi
Mimi nimependa kwa sababu anakaba sana. Kila sehemu yupo. Kila sehemu yupo. Kila sehemu yupo. Amecheza mechi nyingi sana. Kakaba sana. Kaokoa sana. Toka sana jasho sana. Kacheza klabu bingwa, kacheza shirikisho, kacheza yani unajua eh? Afu achoki mwamba. Timu ya taifa kacheza. Anagusa tu. Timu ya taifa kagusa tu. Hujaona jinsi timu ya taifa anagusa tu. Mzamiri. Tumpe tu Mzamiri.
Sawa. Ungetamani kuona George Mpole akicheza Simba msimu ujao?
Kama vigezo vya Simba, hiyo Simba sasa hivi. Juzi nilikuwa naangalia game ya pale game ya Simba nikasema kama yule mwingine sitaki kumtaja yule, nani kamleta? Kamleta nani yule? Nikamuuliza Agi. Nikamleta yule. Simba usiletete watu tu. Sawa? Sio msibani hapa. Sawa? Msibani ndio unaweza sehemu ukalia hata kama mtu mjui. Kwa samani. Lakini shehe wangu lazima tufahamiane. Tujuane. Kwa lazima wahakikishe wachezaji wanaosajiliwa Simba ni cream na type quality ya Simba. So huyu sio mjomba wangu huyu. Ha? Wafanya sababu mtu akimbia kimbia tu.
Hamna shughuli. Kwa hiyo
Bwana one love sana Simba nguvu moja, tunapendana sana. Barbara shikilia hapo hapo, hakuna mambo ya kuachia. Kila sehemu fika front. Fika front mwenyewe, fanya kazi yako. Sawa? Nashukuru sana.